Mabonde mengi yanayofaa kwa ufugaji wa samaki, waje waone teknolojia ya ufugaji wa samaki. Lakini pia tutakuwa na eneo la kuonyesha wanyama pori.
Okay.
Kwa kutakuwa na simba, fisi na aina nyingine ya wanyama
Fisi huyu mwenye aibu huyu atakuwepo anaonekana mchana kabisa.
tutakuwa naye pamoja na chui.
Na chui.
Chui naye atakuwepo na wengine kobra, mamba, ya nyoka, yani kobra, manyoka makubwa yatakuwepo.
Mm. Okay.
Ili sasa, kwa nini tunaleta hivi vitu?
Mm.
Tunataka kuinua morali ya wananchi kwenye masuala ya utalii.
Okay.
Yeah. Lakini sambamba na hayo maonyesho pamoja na maonyesho mengine, lakini tutakuwa na matukio katika maonyesho.
Aha.
Tarehe 25 ni siku ya ufunguzi.
Mm.
Kwa hiyo litafunguliwa. Baada ya ufunguzi tarehe 26, hiyo sasa nayo ni ina tukio lake. Tuna maeneo ya mifugo ambayo unaweza ukachukua ile eneo ukafuga.
Mm.
Baada ya ufugaji wa kuhamahama, unatoka hapo unaenda sehemu nyingine.
Ndio. Na ya viwanda, maana nataka nifungue kiwanda cha juisi ya Nswindi.
Yes.
Nswindi zimekuwa nyingi sana.
Viwanda na viwanda unaangalia nani rasilimali nani, kwa maana mali ghafi ilivyo nyingi ndani ya mkoa wetu.
Eh, yeah.
Kwa kuanzisha kiwanda pia, lakini pia na soko ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kuna nchi jirani hapa tulizopakana nazo, tuna fursa kubwa sana ya kibiashara hasa kwa bidhaa zinazosindikwa. Lakini tarehe 28 siku ya Jumamosi, hii ni siku ya riadha. Siku ya riadha ambapo wananchi watakimbia, tunaita Mwanakatavi
Ram
Run.
yenyewe.
Kwa hiyo hii ipo katika hatua tatu.
Mm.
Kuna kilomita 21 ambayo tunaanzia pale ofisi ya mkuu wa mkoa, na nyingine tutaanzia pale home ground ambayo ni kilomita 10, lakini tuna kilomita 5 ambayo tunaanzia pale Sheli ya Alieni.
Hiyo kilomita 10. 5 ile ya Alieni pale. Yeah.
Sasa tutaanza hiyo tarehe asubuhi, tutakimbia. Sehemu ya kuhitimisha mbio zetu ni uwanja wa Azimio. Pale watapokelewa na mgeni rasmi na kutakuwa na amsha amsha mbalimbali katika uwanja huo. Na utaratibu wa kuingia, unajisajili. Unasajiliwa kupitia mifumo ambayo tunaendelea kuitangaza kwenye redio.
Okay. Ndio.
Na kiingilio ni 20,000 tu ukitaka kushiriki.
Yes.
Na hii tunataka pia kuhamasisha masuala ya afya na elimu kwa wananchi wa kwetu. Lakini baada ya kukimbia pia kuna banda pia la kuchangia damu itakuwepo uwanjani ambalo tumeanza nalo toka mwanzo, lakini hiyo itakuwa ndio siku specific sasa.
Mm.
Pamoja na kwamba banda litakuwepo wiki nzima, lakini hiyo ndio siku yake hasa ya kuchangia damu.
Da.
Kwa hiyo ni miongoni mwa shughuli ambayo ipo tarehe 28. Lakini baada ya hiyo asubuhi, jioni pia tutakuwa na mechi ya Simba na Yanga, kwa maana mashabiki wa timu hizo mbili, Simba na Yanga, waliopo ndani ya mkoa wetu
Mm.
watakuwa na mtanange, na tunatarajia mtanange mkali kabisa wenye ushindani mkubwa, na mshindi atapewa zawadi ambazo zitakuja kutangazwa, ndio kati ya hizo timu mbili.
Mm. Siku hiyo siku kweli kitawaka. Mm. Okay.
Lakini haya matukio yote yana washindi na washindi watapewa zawadi.
Okay. Kwa hiyo kila eneo lina mshindi wake.
Kila eneo lina mshindi wake.
Wanaojipanga kwenda kuchoma nyama, ukachome kwenye ubunifu wa hali ya juu, ili wale wala nyama wakifika pale wakisha kula nyama wa mwisho wa siku waseme tuzo iende kwa yule.
Kwa hiyo yes. Yeah. Na ataielezea hiyo, ataielezea vizuri Zidieli, maana amejipanga vizuri.
Aha, yupo hapa. Sawa, atakuja tuambie.
Afisa mifugo amejipanga vizuri sana kwenye eneo lake.
Mm.
Yeah.
Na message nyingi pia naziona za wanyama, namuomba madam naye ajiandae huko.
Yeah.
Eh.
Lakini pia tarehe 28,
Mm.
hii tarehe 28 tunaita ni siku ya utalii.
Okay.
Bidhaa mbalimbali za kiutalii, bidhaa mbalimbali za kuhifadhi zitaonyeshwa. Lakini tunaanzaje hiyo siku?
Ndio.
Asubuhi kabisa, tunaanza hiyo siku asubuhi kwa kukutana pale uwanja wa Azimio kwa ajili ya kuelekea kwenye hifadhi.
Mm. Hiyo 29, 28.
Kuwa na aina moja ya nyama.
Mm.
Kwa hiyo sasa katika matukio tunataka mwananchi wa Katavi aweze kushiriki kikamilifu.
Okay.
Kwenye utalii mchango wake anatakiwa achangie 75,000 kwa sababu kuna gharama za kusafiri, kuna masuala ya chakula huko.
Mm.
Lakini akichangia 75,000 na tukiisha talii hii ya jioni ya Mwanakatavi night hii haina mchango,
Mm. Maanake ile 75 yake inampa kiingilio cha kwenda pia usiku.
ataingia pia ule usiku.
Kuna package kubwa.
Kwa kule Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa yeye.
Mm.
Ametoa yeye kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata fursa, anaingia hapo.
Okay.
Kwa hiyo hatutaki kwa sababu sio biashara, lakini ni hamasa tu mwananchi aweze kuzipata hiyo fursa. Na hiyo siku ina matukio mazuri sana. Madam Josephine hapa atakuja kuelezea kwa kiundani zaidi.
Okay.
Tarehe 30 ni siku ya kilimo na ushirika.
Okay.
Mambo mbalimbali tumeandaa kwa ajili ya wananchi kutoa fursa za masuala ya kilimo na ushirika, na ndipo ambapo pia tutatoa mikakati mbalimbali ya mazao tulionayo tunaosimamia, jinsi ambavyo tumejipanga na mwelekeo wake kwa msimu ujao, kwa sababu tunataka katika msimu ujao, msimu wa mwaka tunaenda size ya mwaka 2023 2024, wananchi wajitokeze hasa kwenye kulima na uzalishaji uwe mkubwa.
Okay.
Unajua sisi kama mkoa wa Katavi tuna fursa kubwa ya kuzalisha zaidi, na tunajipanga katika kuchukua takwimu, kwa sababu wakati mwingine inawezekana labda takwimu hazichukuliwi vizuri, lakini tunataka tuchukue takwimu ili tujue kabisa uzalishaji ukoje. Ndio tunaenda kujipanga. Kuna wataalamu wapo wa kufanya shughuli mbalimbali, lakini pia tunahitaji uwepo wa wananchi kwa kiasi kikubwa sana ili waweze kushiriki. Siku ya kilele ni tarehe 31
Mhm. Okay.
ambayo tutahitimisha kwa shughuli kubwa mbili. Kwanza kutakuwa na ufunguzi wa msimu wa kilimo, hiyo ndio hatua ya kwanza.
Ndio.
Baada ya hapo tutakuwa na shughuli ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi pongezi, kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya mkoa wetu wa kuletea wananchi wa mkoa wa Katavi maendeleo.
Pongezi.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.